Klabu ya soka ya Simba leo inashuka dimbani kucheza na timu ya Telcom Egypt. Ni miongoni mwa mechi ambazo Simba wamepanga kucheza mechi za kirafiki kabla hawajarejea nchini Tanzania kuendelea na maandalizi ya Simba Day, lakini pia maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini CAF Confederations Cup ambako watakwenda kushiriki. Katika mechi yao ya leo Simba wanapanga kwenda kufanya analysis ya kikosi ili wapate kikosi ambacho kitakachoweza kwenda kuwasaidia katika msimu ujao. Ukiangalia katika kikosi ambacho mara nyingi kocha anatumia, kocha Fadlu Davids ni miongoni mwa vijana ambao anawatumia wenye kasi, vijana wenye maarifa, vijana ambao anaona kwamba wataweza kwenda kumsaidia katika mipango yake. Kocha Fadlu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao waumini sana wa soka la vijana, soka la kasi. Kwa hivyo unaona vijana wengi wanazidi kupata nafasi katika klabu ya soka yapo ya Simba, na kama wataweza kwenda kujituma zaidi, basi huenda wakaenda kupata kile ambacho kocha amekikusudia katika klabu hiyo. Leo hii Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya Telcom Egypt katika uwanja ambao Simba wanaweza kwenda kuchezea huko huko nchini Egypt. Lakini pia sisi hapa tutakuweza kwenda kukujuza kila kinachoendelea kutokea hapo katika mtanange ambao Simba wanacheza hapo nchini Egypt. Timu ya Telcom Egypt ukiangalia katika tathmini zake, wanatumia uwanja wa Arab Contractor Stadium uliopo Cairo nchini Egypt, na timu hapa imeanzishwa mwaka 2006. Egyptian Second Division ndio ligi ambayo wanacheza. Kwa wanacheza ligi daraja la pili pale pale nchini Egypt. Kwa hiyo ukiangalia ni miongoni mwa timu ambayo si kubwa sana, lakini kwa Simba wao ni kipimo ambacho wanaweza kukitumia kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kupata kile ambacho wao wanakihitaji. Ukiangalia katika group lao ambalo wao wapo, Telcom Egypt sasa hivi wako nafasi ya tatu. Amecheza mechi 28, ameshinda mechi 11, ameweza kwenda kutoa draw mechi 6, lakini ameweza kupoteza mechi 11. Ana pointi 39. Klabu ya soka ya Simba leo inashuka dimbani kucheza na timu ya Telcom Egypt. Ni miongoni mwa mechi ambazo Simba wamepanga kucheza mechi za kirafiki kabla hawajarejea nchini Tanzania kuendelea na maandalizi ya Simba Day, lakini pia maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini CAF Confederations Cup ambako watakwenda kushiriki. Katika mechi yao ya leo Simba wanapanga kwenda kufanya analysis ya kikosi ili wapate kikosi ambacho kitakachoweza kwenda kuwasaidia katika msimu ujao. Ukiangalia katika kikosi ambacho mara nyingi kocha anatumia, kocha Fadlu Davids ni miongoni mwa vijana ambao anawatumia wenye kasi, vijana wenye maarifa, vijana ambao anaona kwamba wataweza kwenda kumsaidia katika mipango yake. Kocha Fadlu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao waumini sana wa soka la vijana, soka la kasi. Kwa hivyo unaona vijana wengi wanazidi kupata nafasi katika klabu ya soka yapo ya Simba, na kama wataweza kwenda kujituma zaidi, basi huenda wakaenda kupata kile ambacho kocha amekikusudia katika klabu hiyo. Leo hii Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya Telcom Egypt katika uwanja ambao Simba wanaweza kwenda kuchezea huko huko nchini Egypt. Lakini pia sisi hapa tutakuweza kwenda kukujuza kila kinachoendelea kutokea hapo katika mtanange ambao Simba wanacheza hapo nchini Egypt. Timu ya Telcom Egypt ukiangalia katika tathmini zake, wanatumia uwanja wa Arab Contractor Stadium uliopo Cairo nchini Egypt, na timu hapa imeanzishwa mwaka 2006. Egyptian Second Division ndio ligi ambayo wanacheza. Kwa wanacheza ligi daraja la pili pale pale nchini Egypt. Kwa hiyo ukiangalia ni miongoni mwa timu ambayo si kubwa sana, lakini kwa Simba wao ni kipimo ambacho wanaweza kukitumia kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kupata kile ambacho wao wanakihitaji. Ukiangalia katika group lao ambalo wao wapo, Telcom Egypt sasa hivi wako nafasi ya tatu. Amecheza mechi 28, ameshinda mechi 11, ameweza kwenda kutoa draw mechi 6, lakini ameweza kupoteza mechi 11. Ana pointi 39.
Klabu ya soka ya Simba leo inashuka dimbani kucheza na timu ya Telcom Egypt. Ni miongoni mwa mechi ambazo Simba wamepanga kucheza mechi za kirafiki kabla hawajarejea nchini Tanzania kuendelea na maandalizi ya Simba Day, lakini pia maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini CAF Confederations Cup ambako watakwenda kushiriki. Katika mechi yao ya leo Simba wanapanga kwenda kufanya analysis ya kikosi ili wapate kikosi ambacho kitakachoweza kwenda kuwasaidia katika msimu ujao. Ukiangalia katika kikosi ambacho mara nyingi kocha anatumia, kocha Fadlu Davids ni miongoni mwa vijana ambao anawatumia wenye kasi, vijana wenye maarifa, vijana ambao anaona kwamba wataweza kwenda kumsaidia katika mipango yake. Kocha Fadlu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao waumini sana wa soka la vijana, soka la kasi. Kwa hivyo unaona vijana wengi wanazidi kupata nafasi katika klabu ya soka yapo ya Simba, na kama wataweza kwenda kujituma zaidi, basi huenda wakaenda kupata kile ambacho kocha amekikusudia katika klabu hiyo. Leo hii Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya Telcom Egypt katika uwanja ambao Simba wanaweza kwenda kuchezea huko huko nchini Egypt, lakini pia sisi hapa tutakuweza kwenda kukujuza kila kinachoendelea kutokea hapo katika mtanange ambao Simba wanacheza hapo nchini Egypt. Timu ya Telcom Egypt ukiangalia katika tathmini zake, wanatumia uwanja wa Arab Contractor Stadium uliopo Cairo nchini Egypt, na timu hapa imeanzishwa mwaka 2006. Egyptian Second Division ndio ligi ambayo wanacheza. Kwa wanacheza ligi daraja la pili pale pale nchini Egypt. Kwa hiyo ukiangalia ni miongoni mwa timu ambayo si kubwa sana, lakini kwa Simba wao ni kipimo ambacho wanaweza kukitumia kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kupata kile ambacho wao wanakihitaji. Ukiangalia katika group lao ambalo wao wapo, Telcom Egypt sasa hivi wako nafasi ya tatu. Amecheza mechi 28, ameshinda mechi 11, ameweza kwenda kutoa draw mechi 6, lakini ameweza kupoteza mechi 11. Ana pointi 39.